Mahali pa kuandikia na kalamu ya kuandikia.
You can pick it and write 1 Corinthians chapter number 3.
Unaweza andika Wakorintho wa kwanza sura yake 3.
Read it all through, and you will find a place, especially in verses 2, I mean 12 to 15.
Soma yote. Kuanzia mstari wa 12 hadi 15.
You would write it somewhere because it will remind you something.
Pata mahali pa kujenga. Amen.
12 to 15.
12 hadi 15.
The Bible speaks about the builders.
Biblia inazungumzia kuhusu wajenzi.
And it is very important that Paul said, as a skillful builder,
Na ni muhimu sana kwamba Paulo anasema kama mjenzi stadi
I have laid the foundation.
nimeweka msingi,
And now on that foundation, you have your role to build on it.
na katika msingi huo una jukumu lako la kujenga juu yake.
But some will choose to build with gold.
Wengine watachagua kujenga na dhahabu,
Others will build with silver.
wengine watajenga na fedha,
Others will use bronze.
wengine watatumia shaba, wengine watatumia mbao,
Others will use timber. Others will use all other materials they want to.
wengine watatumia vile viumba jenzi vingine vinataka.
But at the end of it, your work will be tested.
Lakini hatimaye kazi yako itakupekwa katika majaribu.
And it will not be tested with a pen and a paper.
Haitaweza kutathminiwa kwa kalamu na wino, itajaribiwa kwa moto.
It will be tested with fire. So when you shall have built, then whatever you build will be set on fire.
Basi utakapokwisha kujenga, kila ambacho umejenga itawekwa kwenye moto,
And those that will survive will be the ones that will be rewarded.
na yale ambayo yataweza kupitia moto ndio zile zitaweza kutabiriwa.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Praise the Lord. And let me see those who are there.
Hebu nione walio nyumbani.
Please just preach with me. It's the first year.
Hubiri nami tafadhali, ni mwaka wa kwanza, ni siku ya kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So what I am saying, we have the theme for the year:
Kile ninachosema, tunayo maudhui ya mwaka,
rebuilding the walls of relationship
kujenga tena mahusiano, ukuta za mahusiano kati ya Mungu na wanadamu.
with God and men. Hallelujah.
Haleluya.
This is a very vast topic.
Ni maudhui ambayo ni mapana sana.
You can choose what to preach or to teach, but it will depend on what material you are using to build on this foundation.
Chagua kile cha kufunza na kile cha kuhubiri, lakini itategemea unatumia viumbe jinsi gani kujenga katika msingi huu,
Because this is a doctrinal topic.
kwa sababu haya ni maudhui ya kimafundisho.
You can take people out of faith with this.
Unaweza ondoa watu nje ya imani na mafundisho haya.
Hallelujah. Walimu wa nyumba, Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe teachers.
Hallelujah.
Amen.
This is where you can take people out of faith because you can choose what to teach.
Hapa ndio unaweza toa watu nje ya imani.
It is absolutely doctrinal. For those who have read the Bible and at least have tried, this topic that God has given us is so different, and it is one that you can choose any part of it na unatoa watu kwa imani na unaenda nayo.
You can just choose a single bit of it and then you take people out of the faith and you lose them.
So choose how you want to build on this foundation.
Tafadhali chagua jinsi utajenga juu ya msingi huu.
Because unaweza chagua ile na unajua wahubiri anasema hii inani encourage sana.
You choose the one that is encouraging, ile ambayo inakutia moyo.
And you speak on what is actually supporting what you are doing.
Alafu unachagua kile ambacho kinashinikiza kile unafanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Walimu mnasikia?
Teachers of the word, nataka niwaombe uongozi wa kanisa katika hii,
I want to beg the church administration that in this, hallelujah, let teachers prepare well.
wacha walimu wajiandae vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Nawatisha.
Am I threatening you?
Hallelujah.
Hallelujah.
Because imagine this is going to touch on very pertinent issues.
Sababu itagusa mambo nyeti kabisa.
Hata ukisikia vile imefundishwa leo.
Even if you hear the way it has been taught today.
Hallelujah. Then imagine it's going throughout the year and it has so much to be taught.
Ikienda mwaka mzima basi iko na mambo mengi sana ya kufundisha.
Na Paulo akasema wengine kwa hiyo foundation, because the walls were already in existence.
And Paul said, others on that foundation. Kuta zilikuwapo.
So it means foundation is standing.
Inamaanisha misingi ilibaki.
And Paul says, as a skillful builder,
Basi Paulo anasema kama mjenzi stadi,
hallelujah, I have laid the foundation.
nimeweka msingi, na katika msingi huo je, angalia jinsi utakavyojenga juu yake.
And on that foundation, how you are going to build on it. So I am begging that when you are given chance, hallelujah, please Pray.
Ninaomba ukipewa nafasi, haleluya, Tafadhali omba.
Hallelujah.
Hallelujah.
That God may help you plan out.
Ili Mungu akusaidie upange vizuri, ama sivyo.
Or else, hallelujah, what material you use to build with,
Hallelujah. Malighafi ambayo utatumia kujengea
it will be tested with fire.
itaweza kupimwa na moto.
Kama utakuwa umefundisha kile ambayo imefanya watu wameenda nje, it will be tested with fire.
If you will have taught what people will go stray. Itajaribiwa kwa moto.
The reward will be for them whose works will remain after fire.
Thawabu itakuwa kwa wale ambao kazi zao zitabaki baada ya kupitishwa kwenye moto.
Hallelujah.
Haleluya.
I felt I needed to tell you this.
Nilihisi lazima niwaambie hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because imagine when we are talking about relationship in the church, if you are not careful, you will do it your way.
Hebu wazie hii. Tunapozungumzia mahusiano kanisani, kama haujamakinika utafanya kwa njia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And think how it will affect the church and somebody else.
Hebu fikiria jinsi ambavyo itagusa kanisa na watu wengine.
You talk about forgiveness.
Unazungumzia kusamehe, fikiria jinsi hiyo itaenda na watu wengine
Think about how that will go with other people. And the rest of the things.
na mambo mengine.
This is the place I wouldn't like people to be asked, would you, Diana,
Hapa ndio si mahali sitaki watu waulizwe, are you willing?
are you, so that you can teach next or even preach this topic that God has?
Are you in a position to teach this service? Ama uhubiri?
Nilikuwa nimekaa chini nikaiangalia nikasema, God, what have you given us?
I sat down and asked, Mungu umetupea nini?
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So please, let us have people plan, pray, go through it.
Tafadhali wacha tuwe na watu wajiandae, waombe, wapitie na wasome, alafu wakuje wasaidie watu wa Mungu
Hallelujah. And come and help the people of God so that we can skillfully
ili tujenge kwa busara, tujenge tena kwa kutumia malighafi ambazo zikiwekwa kwenye moto itabakia.
rebuild using the material that when set on fire, it will remain. Can somebody say amen?
Mtu sema amina.
Somebody wave your hands.
Mtu punga mkono hewani.
So that I am begging.
Ninaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Sifiwe Yesu.
Hallelujah. Unajua you cannot choose anybody to come and say, come and talk about relationship hapa. Unasema wewe ndugu Meshak, on Sunday kuja utubariki na hiyo.
Kuja tubariki mahusiano.
Because a relationship can be taught in one full month, depending on what part you want to pick.
Mahusiano inaweza, yes, kulingana na ile sehemu utachukua.
Hallelujah.
Haleluya.
So whoever is coming, please.
Yule ambaye anakuja tafadhali.
I know we have ministers here.
Najua tuna wahudumu hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Ministers, please.
Wahudumu tafadhali.
In the year 2026, in the first month that we have, align yourself with what you can pray about and teach under rebuilding
Katika mwaka 2026 mwezi wa kwanza huu, jipangeni. Lakini unaweza ombea na kufundisha chini ya kujenga tena kuta ya mahusiano na Mungu na wanadamu.
the walls of relationship with God and men. Kama kuna mtu ako in disagreement with me, ainue mkono.
Mtu ambaye hakubaliani na mimi, inua mkono.
Wale watu wamekubaliana na mimi, uinue mkono, sema amen.
People who are in agreement say amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Now I want us to just read from, there's a very short a chapter in the book of Corinthians.
Nataka tusome kifungu kifupi katika kitabu cha Wakorintho.
It has only, I think, if not 14, is 13 verses. That is 1 Corinthians chapter 13.
Wakorintho wa kwanza 13 verses.
13 verses only.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So I just want to bring that.
Nataka tunilete hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so we're going to look at it in a short, because we talked.
Naenda kuiangalia kwa kifupi. Maana tuliongea.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the food is on the table.
Na chakula kiko mezani.
I'm not going to come with what I taught on the crossover.
Siendi kuleta mbali tulifundisha tukivuka mwaka.
Allow me just to pick a thing.
Niruhusu tu niguse kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is this thing called love.
Kuna jambo hili inaitwa upendo.
Diana, siwache tu mimi nichukue, mimi wacha ni pick hiyo nikimbie nayo. Nyinyi nimewachia hiyo yote. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. I'm still on relationship.
Bado niko katika mahusiano.
Lakini mimi nimechukua love.
Yes, and I picked love.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie mwingine anaongea kuhusu upendo.
Tell somebody he is speaking about love.
Si umwambie tu mtu tafadhali. Talk to somebody.
Love.
He's talking about love.
Ambia mtu anaongea kuhusu upendo, upendo.
Hallelujah. Praise the Lord. Am I looking lovely?
Je, napendeza?
Dana, uniambie.
Yes, you do.
Eh? Hata nimejaribu sana leo mpaka my wife told me I look smart.
Yes. Leo mpaka umematch the theme color ya praise and worship.
Sure.
Yes.
So unaona na huku sema kwanza.
Bwana asifiwe sana. Wave your hands in the air.
Punga mkono kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si mwambie mtu karibu na yeye. Mwambie hata vile Diana ameniambia na Diana, unajua leo umenibariki.
Tell somebody. Yes, just like I've said. Yes. Amen.
Hizo the way you just presented the praise and worship, that was powerful.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have a few minutes to present the word.
Nina dakika chache ya kuleta neno.
And my title is Love.
Na kichwa changu cha ujumbe ni upendo.
The Bible says, I will come, I've already given you the scripture we want to read.
Biblia inasema, nimekupatia kifungu cha Biblia tutakachokisoma.
2 Corinthians chapter 13, 1 to 13. That's where we're going to read.
Wakorintho wa kwanza 13:1 hadi 13.
So, the others that I'm going to talk about are just accompaniment.
Mengine ambayo tutazungumzia ni zile tu ya kushindikiza.
In the book of Genesis, chapter number 1, in verses maybe 26, when you read onwards,
Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma 26 kuendelea,
God is coming to a committee because there's a project that God had
Mungu anakuja katika kamati yake, kwa sababu kuna mradi Mungu alikuwa nayo mbinguni.
in heavens. Hallelujah.
Haleluya.
There was an ongoing project, and God had worked, and he reached at a point.
Kulikuwa na mradi unaoendelea na Mungu alikuwa amefanya, akafika mahali akasema, kufikia hapa nahitaji kuwasiliana.
He said, at this point, I need to consult. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
You know, most of us, sometimes we feel like we know everything, that we do not need to consult.
Wakati wengi wetu wengi tunahisi tunajua kila kitu, kwamba tuhitaji kuulizia, maana baada hatimaye
Because after all, you are the peak of everything that you do.
uko na kila kitu ambacho unataka uko kilele, unajua kila kitu.
You know everything that you're doing. If it is business, you feel you have the idea, and nobody gave you the money.
Kama ni biashara, unadhani uko na ile rai zote na hakuna mtu alikupatia pesa,
So you have all that it takes to do what you want to do.
basi uko na kila ambacho kinahitaji kufanya yote unayotaka.
But God had everything with him.
Lakini Mungu alikuwa na mambo yote na yeye, na katika hali fulani angesema wacha kuwe hii, na usiku ukawa.
And at one point, he could say, let there be day and night. And day and night was present. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
And when he talked, let there be, and those things were be.
Akisema na iwe, na hayo mambo yakawa.
And then God was at the peak and on top of everything that he was doing.
Basi Mungu alikuwa kileleni ya kila kitu ambacho alikuwa anafanya.
But a time came, God came to a point.
Wakati ukafika, Mungu alifika mahali akasema, nataka kuuliza.
He said, I want to consult. Praise the living God.
Haleluya.
I want to seek an opinion of the people that are with me.
Nataka nitafute rai za watu, ya watu ambao tuko na wao.
Yes, I have the power to do everything.
Ndiyo, ninazo nguvu ya kufanya kila kitu, lakini hapa kuna miradi ambayo inahitaji kuweka pamoja.
But at this point, there is some project that needs consultation. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
Even in the work of God, there are certain things.
Hata katika kazi ya Mungu kuna mambo mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in your planning, when you plan a sermon, sometimes you can call and say, I was reading this scripture.
Hata katika kufanya mpango, unapopanga, wakati fulani unaweza piga simu, sema nilikuwa nasoma hiki kifungu, unaelewaje?
What do you understand? I may not know you are preparing, but I may give an opinion just for your understanding.
Huenda nisijue unaandaa, lakini naweza toa rai ili uweze kuelewa.
It is important to consult because God consulted.
Ni muhimu kuweza kutafuta kujua, maana Mungu pia aliulizia.
Hallelujah.
Haleluya.
When it comes an important thing that you want to do, it is important.
Inapokuja mambo ya muhimu unataka kufanya, ni muhimu, maana kwa kuulizia haimaanishi kwamba utachukua kila kitu ambayo unachukua, lakini bado unaweza kwa hekima unachagua kile sawa kwa kile ambacho unataka kufanya.
Because by consulting does not mean that you will pick everything that you are told, but you skillfully pick on what you think would be right for what you want to do. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tukufu kwa Bwana.
So here the Bible says that God is coming to a committee.
Hapa Biblia inasema Mungu anakuja, anakuja kwa kamati.
Hallelujah.
Haleluya.
In heavens. And he's sitting there down.
Mbinguni anakaa chini, anasema
And he says, I've created animals.
nimeumba wanyama,
I have created mountains.
nimeumba milima, nimefanya kila kitu, lakini sasa nataka tufanye mradi ambao inahitaji tuulizane, tutaifanyaje?
I have made everything. But now I want to work on a project that I need consultation. How do you make it? How do we come out with someone?
Tunaendaje ndani na mtu?
Hallelujah.
Haleluya.
On earth.
Duniani.
Hallelujah. And if they said, God, that is a good idea.
Haleluya. Alafu akasema, ni mzuri sana, hiyo ni rai nzuri.
And now what we want you to do, let's think how we can get related to the one you want to put on earth.
Kile tunataka ufanye, wacha tufikirie vile tunaweza kuhusiana na yule ambaye unataka kuweka duniani.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
Because this person you want to put down there will be the one in charge of everything.
Maana mtu huyu unataka kuweka pale chini atakuwa ni yeye anashughulikia vitu vyote.
So this must be our representative.
Basi huyu mtu Lazima awe
A person that will be representing us.
mtu ambaye anatuwasilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
When you employ someone in a sensitive position, that person, you must look at the heart of that person and see whether that person can represent you fully in that position, so that when they see him, they can be able to see you in him.
Unapoajiri mtu katika mahali ambapo ni muhimu, huyo mtu lazima uangalie mambo yake, moyo wake, na uone kama huyo mtu anaweza kukuwasilisha katika hiyo nafasi, ili wanapomuona wanaweza kukuona ndani yake.
Can somebody say amen?
Mtu sema amina.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
And God is coming to agreement with the committee, and they say now that you have spoken, so let us now create him in our image.
Mungu anakuja kukubaliana na kamati yake, na wanasema sasa umenonena, sasa wacha na tufanye yeye katika sura yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And after our likeness.
Na katika umbo wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is the person.
Basi huyo ndiye mtu Mungu alisema sasa tunaweka mtu ambaye tuko naye mahusiano na yeye.
God said that now we are putting someone that we have a relationship with. What is in that man is in us.
Kile kiko ndani ya mtu huyo iko ndani yetu.
We have something that is connecting us.
Tuko na kitu ambayo inatuunganisha.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is the thing that is making God to whenever God look down on man, there's something of God that God is seeing in a man.
Basi hiyo ndio jambo ambayo inafanya Mungu kwamba wakati Mungu anapoangalia kwa wanadamu kuna kitu anaona ambayo Mungu anaona ndani ya binadamu.
And that's what the Bible says, that God does not take delight when a man is perishing in sin.
Maana Biblia inasema, lakini Mungu hawezi kufurahia tukianguka katika dhambi na kupotea, maana unapotea na sura na umbo ya Mungu, kitu cha Mungu ambayo Mungu hataki tukufe nacho, na ndio maana inamsukuma Mungu kufa na wewe.
Because you're perishing with the likeness and the image of God. There's something of God that God do not want you to die with. And that is what is compelling God to die with you. Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Praise the Lord. When man was still a sinner, hallelujah, and he had nothing that could relate him to God, but because of the image and the likeness of God, God gave his only son to die as a remedy to save man and to bring him back to him.
Wakati mwanadamu alikuwa bado mwenye dhambi, haleluya, na hakuwa na chochote ya kumhusisha na Mungu, lakini kwa sababu ya hiyo sura, mfano wa Mungu, Mungu alipeana mwana wa pekee atakufe kama ile msaada, kama ile njia ya kuokoa mwanadamu, kumrejesha kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody wave your hands and say amen.
Mtu punga mkono useme amina.
There's something of God.
Kuna kitu cha Mungu.
Let me tell you something about soldiers.
Wacha nikwambie kitu kuhusu maaskari.
Hallelujah.
Haleluya.
Every soldier has something that belongs to the Kenya KDF.
Kila askari ako na kitu ambayo ni ya KDF.
Hallelujah.
Aha.
It's pinned somewhere.
Imewekwa mahali
And only the other soldier, their fellow soldiers, knows where that thing is.
na askari mwenzake ndiye anajua mahali iko.
And that is why when a soldier is shot and dead,
Na ndio sababu wakati askari amepigwa risasi amekufa, wale maaskari watakimbia na wamchukue mwili wake mpaka waweze kutoka
the soldiers will run and pick up the body until they retrieve that which is in that soldier, which belongs to the KDF.
kile ambacho kiko ndani yake ambayo ni ya KDF.
Hallelujah.
Hallelujah.
Which include,
Ambayo ni pamoja na, haleluya, aha,
hallelujah, praise the Lord, stripping it naked
kumtoa, kumvua,
and going with the uniform.
na waende na hizo gwanda.
If they cannot go with uniform, they will pick that thing and go with it.
Kama hawezi enda na magwanda, watachukua hicho kitu na waende nacho.
Why?
Mbona?
Because they do not want the enemy.
Maana wataki adui.
If the enemy would reach and find this person, because even them, they know there's something in that soldier.
Adui akifikia na apate huyu mtu, kwa sababu hata wao wanajua kuna kitu katika maskari, wataichukua, na hiyo inaweza kuwa ni sababu kwa wale adui
They'll pick it up, and that can be a reason for the other opponent to beat you, to get to know your secret and to come and destroy you.
kujua siri zenu na kuja kuwaangamiza. Ndio.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if there's anyone who understands me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Something that God has put in us is so precious to heavens.
Kitu Mungu ameweka ndani yetu ni ya thamani kubwa kwa mbingu za mbingu, na mbingu zinaangalia mtu.
And heavens is looking at someone, hallelujah, and seeing the image and the likeness of God.
Hallelujah. Zinaona mfano na sura ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is why God, the love that God has for us is unlimited.
Na hiyo ndio sababu Mungu kwa upendo ambayo Mungu ako nayo kwetu haiwezi pimwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Even when the world has condemned you, that you cannot be able to fit in the presence of God, still God can come and pick you up.
Hata wakati dunia imekugandamiza kwamba huwezi kukaa katika uwepo wa Mungu, bado Mungu anaweza kuja kunyanyue.
Praise the Lord.
Hallelujah.
You know when the first church
Unajua wakati Kanisa la awali waliona Sauli.
saw Saul. When Saul was commanding
Wakati Sauli alikuwa anaamrisha,
the army that was terrorizing Christians,
yaani majeshi ambayo ilikuwa inaogopesha na kuogofya Wakristo, wakaenda wakaua Stefano.
and they went and killed Stephen, and Paul was there to confirm.
Paulo akawa pale kuhakikisha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. According to them, Paul was an enemy.
Kulingana na wao, Paulo alikuwa adui, hakukuwa na chochote wangetaka Mungu afanye na Paulo, lakini Mungu ni nani?
There was nothing they would wish God would do with Paul. But who is God? Hallelujah. When God looked at Paul, he saw his image and his likeness, and he says, no, hallelujah, I can't forgive.
Haleluya. Alipoangalia Paulo akaona sura yake, akaona umbo lake, akasema hapana. Haleluya, naweza samehe, ndio bado niko na jambo kwake, bado ni mwana, ni bado mfasishaji wangu.
I still have something for him. He's still a son. He's my representative. And he sent Jesus to go and meet him.
Akatuma Yesu aende akamkutana naye.
When Jesus met him, hallelujah, he fell down.
Yesu alipomkabili, haleluya, alianguka.
But what happened?
Kile kilifanyika, Biblia inasema wale wafuasi wasingesonga karibu
The Bible says all the disciples could not get closer. Where Paul was at Damascus, ask Diana and ask the people that have gone to Bible school.
mahali Paulo alikuwa pale Dameski. Uliza Diana na uliza watu ambao wameenda katika shule ya Biblia, walikuwa wengi
There were so many of them. Almost all the disciples were around that place.
zaidi ya wale mitume walikuwa pale.
No one was around.
Hakuna mtu alikuwa pale, hakuna mtu alikuwa anataka kwenda pale mahali Paulo alikuwa, maana kulingana na wao walimhukumu kama mwenye dhambi ambaye anastahili kufa, lakini Mungu, haleluya, haleluya, Mungu aliona sura yake na mfano wake, basi Mungu upendo wake, haleluya, ilikuwa inasukumwa kulingana kwake, haleluya.
No one wanted to go around where Paul was, because according to them, they have condemned him as a sinner who had only deserved death. But God, hallelujah, hallelujah, God saw his image and likeness, and therefore his love, hallelujah, was still compelled towards him. Hallelujah. And the Bible says at that point,
Biblia inasema wakati ule
it forced God to go and call Ananias, who was one of the youngest people, the least known, because the known ones wangemwambia Mungu, ngoja, kama ni huyo ameua Stefano.
ilimlazimu Mungu aende amuite Anania ambaye alikuwa ni mtu mmoja wadogo pale, wale ambao hawakujulikana sana, maana wale walijulikana, they could tell God wait, if it means Saul, he has killed Stephen.
Stefano, one of those waliochaguliwa wakati ambao Petero alileta shida, alisikia shida, haleluya, iliyotokea kwa wakati wa kugawa chakula.
Wale ambao who were elected, when Peter brought problem, saw the problem, in the times of dividing food,
Hallelujah. And some widows had complained that they were being marginalized.
na wale wajane walikuwa wanapiga kelele wakati alikuwa anafanya watengwa.
And Peter said, hallelujah, the gospel cannot be stopped.
Petero akasema, haleluya, injili haitasimama, wacha tuchague watu waliojawa Roho,
Let us choose men full of the Spirit, hallelujah, to be in charge of the division of food.
wawe wamesimamia mgawanyiko wa chakula.
So this was one who was identified as a man full of the Spirit.
Huyu alikuwa mmoja ambaye alichaguliwa kama mtu ambaye amejaa neno.
Oh, he killed him. We can never get closer to him.
Walimuua, hawezi songa kwetu.
But the Bible says, even though he killed him,
Lakini Biblia inasema hata kama alimuua, yes, Mungu bado alimpenda.
God still loved him. The love of God was undeterred.
Upendo wa Mungu bado haingeweza kuzuiliwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. I want you to know how the love of God is.
Nataka ujue jinsi upendo wa Mungu Aha.
Hallelujah. Praise the living God.
Tukufu kwa Bwana.
And then the Bible says that God is going to the least known man in that land.
Biblia inasema Mungu anaenda kwa mtu ambaye hajulikani kabisa vizuri katika ile maeneo kule Damascus, hata hakuna mtu anamuongelea.
In Damascus, nobody would even talk about him. And God told him, hey, there is someone at Damascus, at the junction.
Mungu anamwambia ndio, kuna mtu pale Dameski, pale katika barabara kuu, nenda uombe na yeye.
Go and pray with him. Praise the living God.
Aha, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. I don't think it was easier for him.
Sidhani ilikuwa rahisi kwake, haleluya, maana hata yeye alijua kule Sauli alifanya, kile Sauli alifanya haikuwa rahisi.
Hallelujah. Because he also knew what Paul did, what Saul did. So it wasn't easy. Today I want to ask you, hallelujah, is it easy to love those that have offended you?
Leo nataka nikuulize, haleluya, je, ni rahisi kwenda wale ambao wamekukosea?
Is it easy?
Je, ni rahisi?
Hallelujah. I am commanding you today to love the people that have offended you, because God has love even for them that have offended, that have killed.
Haleluya. Ninakuamrisha leo, penda watu ambao wamekukosea, kwa sababu Mungu amependa hata kwa wale ambao wamemkosea, wameua.
Hallelujah.
Haleluya.
God still calls them to his fold.
Mungu bado anawaita wakuje kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
You can decide in the year 2026, hallelujah, to overlook
Unaweza amua katika mwaka huu 2026, haleluya, uweze Uache kuachilia, uweze kuachilia yale Diana alifanya ambayo haikukufurahisha.
the things that Diana did which did not impress you. Hallelujah.
Haleluya.
Even if Diana killed your child, God still loves Diana.
Hata kama aliua mtoto wako, Mungu bado anapenda.
You can choose to forgive her and to love her back.
Unaweza chagua kumsamehe na umpende tena.
Hallelujah. Can somebody say amen?
Haleluya. Mtu sema amina.
You can choose to love back.
Unaweza chagua kupenda tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Who knew that God would love a person that was fighting?
Nani alijua kwamba Mungu angependa mtu ambaye alikuwa anapigana?
Hallelujah.
Aha.
Fighting men that were taking the gospel out.
Anapigana na watu ambao walikuwa wanasafirisha injili.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is the man that God is calling back.
Na huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamuita tena, na Mungu anapatia jina jipya.
And God is giving him a new name. Hallelujah. And is preaching the gospel of the kingdom to the level that we are preaching today.
Haleluya. Anahubiri injili ya ufalme wa Mungu katika mahali ambapo tunahubiri leo.
I want to tell you, you need to love, not because the people you are loving never offended you.
Nataka nikwambie, unahitaji kupenda, si kwa sababu watu ambao umewapenda hawakukosea.
You need to love, not because these people have not wronged you.
Unastahili upende kwa sababu hao watu hawakukukosea.
You need to love because these people have the image of God and God loves them.
Unastahili kupenda, si kwa sababu watu wako na sura ya Mungu na Mungu anawapenda, na unapowapenda unatimiza sharti ya Mungu.
And when you love them, you are fulfilling the command of God. Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
If you want to be like God,
Ukitaka kuwa kama Mungu,
love.
penda.
Praise the Lord.
Aha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
If you want to be like God, love.
Ukitaka kuwa kama Mungu, penda.
Because God, unajua saa zingine nashangaa na Mungu.
Maana Mungu, sometimes I wonder at God, I marvel at God.
Nani anajua Daudi?
Who knows David?
Hallelujah.
David the king.
Kuna vitu mingi mbaya Daudi alifanya.
He did a lot of messes.
Mpaka saa zingine Mungu anamwambia usifanye na anafanya.
Until some time, God is not telling him, don't do this, and he does.
Hallelujah.
Aha.
Daudi anaona bibi ya mtu mrembo sana na anaenda anachukua huyo bibi na anaua huyo jamaa.
David. He sees somebody's wife, very beautiful, and he goes, he takes the wife and kills the man.
Hallelujah.
Aha.
Huyo ni Daudi.
That is David.
Hallelujah.
Aha.
Bado Mungu anakuja.
And still, God comes.
Bwana asifiwe sana.
Aha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema ati David is a man after my heart.
And he says, Daudi ni mtu ambaye nimempenda na moyo wangu wote.
Hallelujah.
Aha.
How many of you think some people have sinned to an extent that God cannot forgive them?
Wangapi wanadhani kwamba watu wengine wamefanya dhambi sana Mungu hawezi wasamehe?
How many think that God have vomited them out because of the things that they have done in life?
Ni mambo wangapi wanafikiria kwamba Mungu amewatapika kwa sababu wamefanya mabaya sana?
There's still a space.
Bado kuna nafasi.
There's one thing the devil cannot do, is to erase the image and the likeness of God from your life.
Kuna jambo moja shetani hawezi fanya, ni kufuta sura na mfano wa Mungu katika maisha yako.
And that's why the devil can purchase you,
Na ndio sababu adui anaweza kufuata, anaweza kukukomboa,
hire you. Hallelujah. Because the devil cannot purchase you.
maana hawezi kukununua wewe.
You are too expensive.
Ni una gharama kubwa.
Say I'm too expensive for the devil.
Sema mimi nina gharama kubwa.
Sema mimi ni wa gharama kubwa.
Shetani hawezi kuni afford.
He can only hire.
Anaweza tu kunikomboa.
Unajua when you cannot buy a car, you can only hire.
Kama huwezi nunua gari unakomboa.
Vile nilikuwa ushago alikuwa kuna magari kubwa kubwa.
When I went to home there were big cars.
Bwana asifiwe sana.
Aha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna jamaa alikuwa na gari, tukaenda kwa mkutano fulani.
He went to a certain meeting,
And then kuna vile alikuwa amechanganyikiwa kidogo.
and that's how he was confused.
Because gari inaongea na haelewi.
Because the vehicle was speaking and he could not understand the language of the vehicle.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So he had to be helped by the people who could understand the language of that car.
Alisaidiwa na watu ambao wanazungumza lugha ya hiyo gari wanaielewa.
And then it was known that this car kumbe si yake.
Ikajulikana kwamba it was a borrowed one.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Can somebody praise the Lord?
Mtu asifu Yesu.
Hallelujah. The devil can only hire you.
Hallelujah. Shetani anaweza kukukomboa.
The people have been hired to become devil agents.
Kuna watu wamekombolewa, wamekodeshwa kuwa maajenti wa shetani, wamefanya mambo mabaya mabaya, lakini wakijirudia, Yesu Kristo anaweza warejesha, kwa sababu ni yeye na anapenda sana, hata akajitoa akufe kwa sababu ya msamaha.
They have done some bad things. But when they come back to their senses, Christ Jesus can restore them back, because he's one who loves so much that he gave himself to die for the forgiveness. I am saying today, in the year 2026, we can love.
Ninasema leo katika mwaka 2026 tunaweza penda, tunaweza chagua kupenda.
We can choose to love. Hallelujah.
Haleluya.
The opposite of love is hate.
Kinyume cha kupenda ni kuchukia.
Praise the living God.
Aha.
We can choose to kick out hate.
Tunaweza chagua Kupiga teke chuki
and open the door for love.
Na tufungulie upendo mlango.
If you want to live long, just love.
Ukitaka kuishi maisha marefu, Penda tu.
Hallelujah.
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 I love what women normally say.
Napenda kile wanawake husema.
Hallelujah.
Hallelujah.
I just want to be loved.
Nataka tu nipendwe.
Praise the living God.
Amen.
It is good to be loved.
Ni vyema kupendwa.
Because love, hallelujah, covers every
Maana upendo, a multitude of sins. Usitiri wingi wa dhambi.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the person that loves you will overlook things that some other people may not overlook.
Mtu ambaye anakupenda Atapuuza mambo mengine ambayo watu wengine hawatapuuza.
Because God loves us.
Maana Mungu anatupenda.
He overlooks certain things.
Amepuuza mambo mengine.
You know, some of us have been written off
Wengine wetu tumekwisha kutupiliwa mbali pale nje.
out there. Kuna watu wanatuangalia, anasema ati umeokoka?
People look at us. They wonder hata wewe umeokoka.
Wewe.
Even you.
Because saa hiyo anatumia 2021.
Because at that time he's using 2021, hiyo mwaka 2021.
2021 ndiye alikutana na wewe.
I met you in 2021.
Akakupata kwa disco
He found you ukisakata dance pale.
Ngoma gani ilikuwa ya 2021? Si ya sahi ya hii. Si ya hii. Ilikuwa gani? 2021 ilikuwa gani?
Corona.
Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na ngoma fulani. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord.
Amen.
Akakutana na wewe hapo.
And he met you there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na sasa akakupata.
And now he has found you again.
Is judging you with that.
Anakuhukumu na ile.
Wakati Mungu alishasahau, akakusamea, akakuweka hapa.
When God has forgotten and has forgiven you and he has brought you here.
Let me tell you.
Wacha nikwambie.